Naam, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Azam TV tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Bundesliga. Hapa tutapata kuyatazama mabao bora, save kali pamoja na mkali wa wiki hii, bila kusahau tutashuhudia yaliyonaswa na kamera yetu. Kwa mzunguko wa tano wa VPL, haya ndiyo mabao bora 10. Namba 10, Chris Mugalu, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Pira biriani linaanza kuonekana. Jose Miquissone anaingiza ndani kwa Chris Mugalu. Chris, Chris, Chris Mutshimba Mugalu Mkape anatupia kwa mara ya tatu Ligi Kuu Tanzania Bara. Imewachukua dakika 6 Simba kuandika magoli mawili. Mashabiki kutoka Dar es Salaam nawaona magoli yote yakifungwa kwa aina ya kupigwa vichwa. Ananodi kwa umakini na umahiri wa tofauti. Angalia namna ilivyotupwa na nungu nungu, ukamkuta Konde Boy akamwambia njoo, akaja ikawekwa ndani. Chris Mutshimba Mugalu anaweka ndani, kipa anasema acha, acha niokote wavuni, yawezekana maisha yangu ni bora zaidi. Anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu na anaonyesha thamani aliyonayo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Namba 9, Haruna Niyonzima, Yanga dhidi ya Coastal Union.
Ameficha mali ile Yakuba, anaokea TK Master, amempindua mtu, anaweka ndani kule, goalkeeper mpisho toka Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna, Haruna baba mzazi, super duper maestro, midfielder, mzaliwa wa Kisenyi, mtaa wa Majengo, anaambia Malembe 2-0. Wananchi wanalipuka hapa, bunduki imeshakokiwa, risasi na imepiga mili. Niyonzima Haruna fun kipaji marhaba Al Habib. TK Master alimpindua wa kama chapati, left striking, baba mzazi Haruna. Kama uliambiwa hakuna pira biriani, uliambiwa wapi? Ulisikia wapi? Weka mkwaju wa moto, mkuki wa moto ule. Yanga inaidondosha Ulaya, Benjamin Mkapa Stadium. Super Maestro Super Haruna, baba mzazi Haruna, TK Master fundi. Kwa nini anaitwa Master? Hiyo hapo near post, goalkeeper amedive, roho yake
Namba 8, Prince Dube, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
na ameitwa Chipolopolo, timu ya taifa Zambia, anamwekea Prince Dube, ameshampiga chenga Dube Prince! Oh yes, yes! Prince Mpumelelo Dube analeva magoli na MK14. Bao la kwanza kwa Azam, bao la nne kwake, wametai. Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa kifalme kutoka Bulawayo, anaofundisha hapa Kagera Sugar namna ya kufunga kwa pira ice cream. Spidi yake ile ni kali mithili ya kicheche hivi ambaye anawinda. Hakika iliwekwa pasi ndefu sana, Prince ametokeza akasema, brother, kama Lucky Dube mwenyewe aliimba no one can stop reggae, na sisi tunasema no one can stop Azam Football Club. Bao zuri kabisa, amepigwa chenga, unaweza ukasema tamu, na mashabiki wa Azam wanasema tunaishukuru serikali ya awamu ya tano labda.
Ehe, Dube Prince Mpumelelo.
Namba 7, David Charles Luhende, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
Hamza sema piga. David Charles Luhende. Hii ni free kick tamu kweli kweli. Free kick ambayo inasuza moyo na moyo unasuzika. Ilisema David Charles Luhende ni viongozi ama ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana wa kupiga mipira hii ya kutenga, na anadhihirisha hilo kama sniper. Pigana basi, hiyo ndo foul. Alivutwa Hassan Mwaterema na Mudathir Yahya Abbas. David Charles Luhende, what a hit! Amedive pale goalkeeper, roho yako ni muhimu hapo. Kisu amepigwa kisu. Free kick ya kiulaya hivi, free kick ya level za mbali kutoka kwa
Namba 6, Ismail Ali, Namungo FC dhidi ya Mwadui.
Rusha mpira ule haraka haraka, anaondoka huyu, anaupandisha juu, ameupiga kofi mpira ule, nafasi hiyo, giza ndani kule, anamkuta mlinda mlango, nafasi weka ndani kule, mapema sana, ni mapema mno. Ismail Ali, Ismail Ali anawanyanyua hapa wachimba madini kutoka Kishapu kule mkoani si wanatangulia. Alikuja mlinda mlango akamkunja, akauweka mpira kule kuku anapotagia mayai yake. Rosa Kiabalora, makosa ya wazi yale.
Namba 5, Yacouba Sogne, Yanga dhidi ya Coastal Union.
Adeyum Saleh. Faisal Salum, pasi ya Tobo. Mkoka anamwekea Yacouba Sogne, anapiga chenga. Yakuba! Hatimaye no one can stop reggae ya Rastaman Yakuba. Ambia bam bam ba ba bam ba ba. Yacouba Songne, ile ya kuchatua ni ya aina yake. Karibu sana ligi ya kandanda Tanzania bara. Karibu Tanzania, karibu katika ulimwengu wa kufunga magoli. Hii ni bonge la tobo. Faisal ticha mwalimu TOD chenga wa kipa chini. Yona na rasta zake zimepepea namna hii, pasi imepenyezwa, imepenya penye. Yacouba Songne anaweka bao la kwanza, 3-0, waweza kuita hivyo shehe. Hawa ni wananchi. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Namba 4, Meddie Kagere, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Piga danadana nzuri kweli kweli, Sodakta bado anaitupa ndani sasa. Chama anaimega Kagere. Meddie Kagere Bull Striker anakwenda na kunengua yule ambaye alikuwa amechukua bakora ya Meddie Kagere Bull Striker, sasa ameirejesha, anaweka goli la nne kwa upande wake. Angalia Lalibwali alivyoiweka. Dr. Clatous Chota Chama akachukulia na kuweka pasi kishati, ikashindiliwa msumari wa moto. Kipa angefanya nini? Bull Striker, kifaru cha Kinyarwanda.
Namba 3, Prince Mpumelelo Dube, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
Mudathir Yahya amwekea pasi ndefu Idi Naldo, kashaunasa, ambia ndio hapa ulale unono kaka, anambembeleza bado, anajaribu kuweka ndani kule. Prince Dube, huu jamani wa moto, huu jamani hatari, huu ni mtu na nusu, mwamba tambo wa magoli. Prince Dube anaweka bao la 4, bao la 5 kwake. Beki Maxime macho amemtoka, haamini anachokiona. Rasmi Prince Dube akupisha kalenda ya FIFA, the top scorer of VPL. Idi Nado alimchekecha, chekecha likakubalika, akaiweka pasi tamdam. Prince ameizungusha ikazunguka, kipa amesimama tu akiaga mpira, bye bye, amerokota kunyavu. Prince Dube super.
Namba 2, Cleophas Mkandala, Dodoma Jiji FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Hamis Mcha Hamis, haya wanteleza Clifford Ndanda Mkandala, Cleophas Anthony Mkandala anatumia vyema makosa ya mlinda mlango PT Hussein Abdullah. Alikwenda kuondoa mpira kimasaramas kumdhibiti Hamisi Mchangalia, hiyo kazi aliyoifanya akautupia tu katika nyavu ambazo zilikuwa hazina mwenyewe. Cleophas Anthony Mkandala anawatanguliza matajiri wa zabibu katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na anakwenda katika benchi, anauliza nini? Bado kuna swali la mimi kuendelea.
Na namba 1 ni Luis Jose Miquissone, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Haya, Kagerera babatiza, bado hajaondoka. Luis Jose Miquissone, Makonde Jose Luis Miquissone anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki wenye thamani kubwa. Angalia namna alivyochoma mkuki. Ilipigwa rebound ikamkuta katika eneo zuri. Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Adamu Omari Adamu amechoka, anapewa kadi ya njano. Mfungaji wa goli Luis Jose Miquissone. Mohamed Abdullah pale, angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bomu likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia.
Na save bora 5 kwa wiki hii ni hizi. Namba 5, Harun Mandanda, Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons.
Jeremia Juma za ndani kule, nafasi ile kwa Mkobi, tesa golikipa maridadi ile, notoa nje. Juma Shambuni kanyosha mbavu zake zile Harun Mandanda, la sivyo
Ingekuwa msokoto hapo. Mandanda akacheza mchezo mzuri sana kwa sababu tayari mabeki wa timu ya Mbeya City walikwisha ruhusu mchezaji wa Tanzania Prisons aweze kupiga kichwa, akakipiga,
Namba 4, Jeremia Kisubi, Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons.
Kunambi jaza ndefu ndani kule, Chidiebele cheza golikipa Jeremia Kisubi.
ambao kwa kweli kile kichwa cha Chidiebele kingekuwa na bahati kichwa chake leo, lakini ni juhudi tu kubwa.
Namba 3, Musa Mbisa Namungo dhidi ya Madu FC.
Idi Kipagwile yuko nyuma ya mpira pale na Ziga Masabo Steve anakwenda yeye na Idi Kipagwile. 1 2 3, ingiza ndani kule, kwenda nje. Ulikuwa mpira fulani hivi mtamu mtamu hivi, lakini mlinda mlango alikwenda akasafiri akaucheza ule.
Namba 2 Aaron Kalambo, Dodoma Jiji FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Kasim Zuberi Dabi nawekwa tena ndani kule, paka mafuta. Aaron Ali Kalambo, mashabiki wanampigia makofi. Angalia alivyowekwa, akaenda akaupaka mafuta.
Na namba 1 ni Ramadhani Chalamanda, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
Dube anauficha. Salum Abubakar amepaka mafuta kwa mkono wa dhahabu. Ramadhan Abubakar Salum aliachia bomu lile, kipa kaenda kaipangusa.
Na kule nchini Ujerumani kwenye Bundesliga, mabao 10 bora kwa wiki hii ni namba 10 Jhon Cordoba, Bayern Munich dhidi ya Hertha Berlin.
Matheus Cunha. Haya, Mateus shika mpira juu tena, gonga kichwa, mpira unaingia kambani. Wanapata bao la kwanza Hertha Berlin. Wanakwenda kuweka kambani Joko Doba. Na kiwa sali mpira wa foul unakwenda kwenye kichwa kile cha Joko Doba na kujaza mpira kambani. Kocha Bruno Labbadia matumaini sasa kwenda kugongwa kichwa na Cordoba, kwenda kucheza Manuel Neuer, lakini ndio hivyo tena, mpira ukaingia kambani. Bao la kwanza kwa upande wa Hertha Berlin.
Namba 9 Angelino Jose, RB Leipzig dhidi ya Schalke 04.
Kevin Hatu Haidara shaka cross maridhawa sana, nafasi nyingine, bao la pili Angelino, bao moja safi sana anafunga RB Leipzig. Cross maridhawa ambayo imepigwa na Nokia ile na maridadi kweli kweli, ikawekwa cross ambayo ilikwenda kuwekwa kambani na Angelino.
Muunganiko kwenye safu ya ulinzi ya Schalke 04 bado unaonekana hauko sawa, na pengine kutoa benchi la ufundi na kuweka lingine inaweza isiwasaidie kama wataendelea kufanya hii makosa. Ukiangalia Angelino alikuwa peke yake mwishoni kabisa.
Namba 8 Matheus Cunha, Bayern Munich dhidi ya Hertha Berlin.
Matheus Cunha. Hey, 1 2 1 kakabani, bao la pili. Matheus Cunha. Hey, wanakwenda kusawazisha Hertha Berlin. Walikuwa wanakwenda kama hawaendi katika lango la Bayern Munich. Wanakwenda kusawazisha, wanakwenda Mateus akapita katika wachezaji watatu wa Bayern, akawekea 1 2, akatoka akamwangalia mlinda mlango Manuel Neuer amekaa wapi, akaweka mpira kambani. Matheus Cunha akaweka mpira ndani ya kamba. Mabao ni mawili kwa Hertha Berlin, mawili kwa
Namba 7 Alassane Plea, FC Cologne dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
Namba 6, Leonardo Bittencourt, Werder Bremen dhidi ya Arminia Bielefeld. Namba 5, Sasa Kalajdzic, VfB Stuttgart dhidi ya Bayer Leverkusen. Namba 4, Elvis Rexhbecaj, FC Cologne dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Namba 3, Robert Lewandowski, Bayern Munich dhidi ya Hertha Berlin.
Mola Richards, nafasi nyingine kwa Bayern, unacheza mpira unakuwa kambani, bao la pili, wanakwenda kufunga bao la pili, yule yule Robert Lewandowski. Hans Lewandowski, Richards aliweka ile cross, alichofanya ni kuwazunguka tu walinzi wa Hertha Berlin na kupiga shuti ya pembeni kabisa kumtesa mlinda mlango Alexander Schwolow kuandika bao la pili kwa Bayern.
Namba 2, Erling Haaland, Borussia Dortmund dhidi ya Freiburg.
Bado nao sasa Haaland kashatoka upande huu, kaekewa Erling Braut Haaland, bao la tatu na mabao mawili kwake katika mchezo huu mpaka hivi sasa. Erling Braut Haaland, safari ilianzia hapa. Tazama alipochukua nafasi Erling Braut Haaland akaiweka tu kambani kwa kamcheza mlinda mlango Florian Muller. Tangulizwa vizuri sana pasi ile Giovanni Reyna, Erling Braut Haaland akaweka kambani. Tazama Giovanni Reyna, assist maridhawa na Haaland akaweka kambani maridadi kweli kweli, bao la tatu kwa Borussia Dortmund.
Na namba 1 ni Andrej Kramaric, Frankfurt dhidi ya Hoffenheim. Na mkali wetu wa wiki hii ni Nobody Can Stop Reggae, Nobody Can Stop Reggae.
Wakoloni wakiita Southern Rhodesia, lakini Kiafrika na uhuru wetu tunaiita Zimbabwe.
Na ameitwa Chipolopolo, timu ya taifa Zambia, anamwekea Prince Dube, ameshapiga cheka. Dube Prince! Oh, yes! Yes! Prince Mpumelelo Dube.
Huyu si mwingine ni nyota haswa wa kikosi cha wanalambalamba Azam FC kutokea Mbande, Temeke, Tanzania. Mwana mfalme, adui wa mabeki na rafiki wa kudumu wa nyavu, mwite Prince Mpumelelo Dube, mzee wa kuwachezesha rege. Mchezo wa tano wa ligi, thamani yake katika viunga vya Chamazi ilizidi kudhihirika alipoadabisha wanasupa Nkurukumbi kutokea Misenyi Kagera Sugar baada ya kutupia kambani mabao mawili safi, huku akitengeneza bao moja kwa Obrey Zaningwe Chirwa
Dube Prince, Prince Dube! Obrey Zola Chirwa
kwenye ushindi wa magoli 4. Dube anakuwa kinara wa mabao kunako VPL baada ya mizunguko mitano akiwa na mabao 5 kileleni, huku akihusika katika kupika mabao mawili. Na takwimu hizi zinawafanya Azam FC kuenda mapumziko ya kupisha michuano ya kimataifa wakiwa juu mawinguni kileleni mwa msimamo wa ligi na alama zao 15.
anajaribu kuweka ndani kule. Prince Dube! Huu jamani wa moto, huu jamani hatari, huu ni mtu na nusu mwamba.
Na lensi ya kamera yetu wiki hii imenasa haya. Haya. Benjamin Asukile, ukuta huu tuuiteje? Au ndo kufuli la jela? Lamine Moro kaupanda mpira, lakini mwili mgumu haunyumbuliki, utavunjika mzee mwenzetu. Hii ndiyo tamati ya Nyavuni kwa juma hili. Tukutane juma lijalo.